Mtandao wa Fake Gucci Community SA kwa maana South Africa umechapisha taarifa kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram, taarifa ambayo inaonekana ni dhahiri kumhusisha baby mama wa watoto wawili wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ZARI the Boss Lady, akionekana kuwa na bidhaa bandia. In fact unaweza ukasema hivyo. Fake_Gucci Community SA wamechapisha taarifa wakimwonyesha ZARI the Boss Lady akiwa katika mavazi ambayo yanatajwa kuwa sio original kutokea kwenye kampuni ya Gucci, na wakaandika taarifa pamoja na kuambatanisha na ujumbe ufuatao. Mrs. ZARI the Boss Lady have been spotted with another fake Gucci bag. This time in a Gucci padlock. I wonder how her, anasema wardrobe looks like fake city. By the way, kumekuwepo na mitandao mingi sana sasa hivi ambayo imeonekana kuweza kujikita zaidi katika kuweza kuwaumbua mastaa mbalimbali. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuchapishiwa taarifa na kutajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanalalamikiwa na kutajwa kuvaa vitu ambavyo sio halisia. Kitendo kile kilimpa nguvu kubwa sana Diamond Platnumz alipodondoka kipande cha Marekani, tukamwona akaenda kwenye maduka kwa ajili ya kuweza kwenda kununua bidhaa ambazo zinatajwa kuwa ni halisia. Sasa kwenye taarifa fake_Gucci Community wamemuonesha ZARI akionekana kushikiliwa na tuhuma za kuvaa brand ambazo zinatajwa kuwa si halisia. By the way, wamemtaja kwenye brand ya Gucci, lakini ZARI ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanavaa brand mbalimbali kama Louis Vuitton, pia LV, Gucci, unaona ni miongoni mwa brands ambazo ZARI ameonekana kuweza kuvaa nazo mara kadhaa kwenye taarifa zake na mambo mbalimbali. Of course hii inakuwa ni kama mara ya pili katika mwaka 2021 kwa ZARI kuonekana kuwa ni miongoni mwa mastars ambao wanatajwa kuweza kuvaa vitu ambavyo sio halisia. Kama unakumbuka, mwanadada wa taifa Mange Kimambi aliwahi kumuadabisha ZARI katika wakati fulani kuhusiana na tuhuma za kutajwa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu ambao ni waumini wa fake product kutokea kwenye kampuni mbalimbali. So ile issue ilienda mbali sana na ZARI akalalamikiwa sana na Mange kwamba yeye ndo alifikia hadi hatua kuweza kumfundisha Diamond Platnumz kuweza kuingia naye kwenye mlengo wa kuvaa baadhi ya bidhaa ambazo ama zile product ambazo zinatajwa kuwa sio asilia katika taarifa mbalimbali ambayo Mange aliwahi kuichapisha kupitia kwenye Instagram account yake. Na hawajaishia hapo tu kwenye nguo za wanasema bandia. By the way, wameenda hadi kwenye vibegi vyake na wakamention na kusema kwamba vile ni vibegi ambavyo sio original, yani sio halisi, but it is a fake city. Yani ni miongoni mwa mastaa ambao wanalalamikiwa sana kuweza kuvaa vitu ambavyo sio asilia kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata hivyo, ZARI the Boss Lady hakuna taarifa yoyote ambayo ameonekana kuweza kujibia ama kufunguka kwenye hiyo page ambayo imeonekana kumention kabisa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na wakionekana kumuattack katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kuzungumziwa. So na watu wengi zaidi kwenye comment section wameonekana kukasirishwa na sehemu ya taarifa ambayo fake_Gucci Community SA waliweza kuweza kuchapisha hiyo post yao na kufikia hadi hatua ya kuweza kulimit zile comment kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa kwa wao. So kile kitendo ni kama kikatengeneza quotation kubwa sana kwenye mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kuzungumzwa na wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa. Dada wa taifa Mange Kimambi hajaliacha ili lipite. Baada ya kuona hiyo taarifa, ame screenshot hiyo post na kuweza kwenda kuichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram wa Reality TV star entrepreneur, huyu mjasiriamali na brand ambassador, balozi wa bidhaa nyingi tu, ameonekana kutuhumiwa kwa kiwango kikubwa sana na mtandao huo kuhusiana na yeye kuweza kuvaa fake product za kampuni fulani kama ambavyo wao wameweza kuorodhesha katika eneo hilo. Mange anasema ila hii peji ya wa South Africa inamtaka nini Bitu Kinao?
Why wanamdhalilisha na mabegi yake feki? Si wamwachie, si wa Tanzania tumeshamzoea na mafeki yake. Unajua nini? Kuvaa mafeki wala sio shida, kama ndo uwezo wako ndo huo. Tatizo linakuja pale ambapo kila siku unaambiwa watu wao ni pua na wewe tajiri. Kila siku unatupigia kelele kuwa you are rich. Sasa rich gani anavaa mafeki yani? Matajiri hawavai mafeki yani, mpaka ukajipeleka kwa reality show inaitwa Rich and Famous, alafu kwa wardrobe umejaza mavamba ya Uturuki na China. Sasa wewe utajiri unavaa mafeki, kama sie maskini jamani tuvaeje? Hizo ni comments zao. Sasa nimechoka kabisa yani. So wanasema kutwa nzima kutuita maskini, kumbe yeye mwenyewe hawezi nunua vitu original. Haki, nimechungulia huko, nimecheka comment hii, she is queen of fake, manake wanamuita malikia wa bidhaa bandia, kwa mujibu wa chapisho ambalo Mange pia ameweza kulichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, hii ni taarifa kutokea SA South Africa, bondeni kwa Madiba, ambayo inamhusisha Zari the Boss Lady ambaye ametajwa kuonekana kuwa na bidhaa feki, bidhaa ambazo sio asilia, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeona ni busara pia kuweza kuichekecha na walau kuja kuitua. Una maoni gani? Bonyeza maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.